Na maafisa wa polisi huko Meru wamemkamata mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 46 kwa madai ya kumnajisi mwanafunzi wa kidato cha tatu katika tukio lililoripotiwa kutokea tarehe 1 mwezi Januari mwaka huu wa 2026.
Na mshukiwa huyo Martin Njoro kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Meru.
Kulingana na kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Imenti Kaskazini, Ambrose Chalo, tukio hilo lilitokea katika nyumba ya kukodisha eneo la Makutano mjini Meru. Mshukiwa anadaiwa kumshawishi mtoto huyo kuingia kwenye nyumba yake ya kukodisha ambako tukio hilo linaaminika kutokea na akamlipa shilingi 100 baada ya tukio hilo.
She was defiled by a suspect well known to her.
Tukio hilo lilibainika Januari tarehe 8 baada ya mama wa msichana huyo kugundua mabadiliko katika tabia ya binti yake na kumfanya azungumze kuhusu tukio hilo.
The mother with her village manager, they went to the house of the suspect, and indeed they found him in the house and locked the house from outside and then called police officers from Kabakia police station.
Mwathiriwa kwa sasa anapokea huduma za matibabu katika hospitali ya wanawake ya Nairobi huko Meru. Polisi wamesema uchunguzi unaendelea huku mshukiwa akiendelea kuzuiliwa akisubiri kufikishwa mahakamani. Wazazi na walezi wamehimizwa kuendelea kuwa waangalifu na kuchukua jukumu kubwa katika kuwalinda watoto wao hasa wasichana kutokana na unyanyasaji wa kimapenzi. Maria Mbo nikiripotia Dira ya Magwiji.